Vile vile ndani ya mjengo. Oya mzee, vipi?
Kama kaa brother.
Uko fresh?
Niko poa, mishi mishi.
Ikipatikana time inabidi uvue hilo shati, ubaki ile identity yako na kifua chako iko mzee wangu. Ah, mwanangu karibuni sana.
Bwana asante sana kaka.
Bwana, habari za Korogwe?
Huko ni kwema kabisa, watu wanawasalimia watu wa mjini.
Au sio? Aisee, karibuni sana mjini wanangu.
Tunashukuru.
Hao unaowaona ni vijana wanatokea pale mkoa wa Tanga, wameanza taratibu tu, lakini final watu wamefika hapo ambapo wengi walikuwa wanawaombea. Ni wachekeshaji, watengeneza maudhui, una enjoy tu maisha yenyewe ndo haya haya na nini. Basi jamaa wanatuchekesha hapa na pale, na walianza kama ile zigzag tulikuwa tunaipiga.
Ewa, wanaharibu ngoma, yani ngoma fulani wenyewe wanaimba wanavyojua.
Lakini yes, walikuwa wanavyojua wao.
King'amuzi ndo alikuwa anaimba. Alafu Rasco alikuwa kama yeye ana manager for hyper.
Meneja wake. Sasa kuna ile comment, huyo jamaa wa nyuma ndo mnafiki huyo. Tuko na mnafiki mwenyewe hapa ndani ya nyumba. Oya wanangu, nyinyi mlikutana vipi kwanza ni wanangu?
Kwanza yapo mazingira mengi ambayo nimekutana naye. Ukiachana na kazi, nilikuwa nakutana naye kwenye mazingira yake ambayo yeye anafanya kazi. Alikuwa anafanya kazi gereji, alivyotoka gereji akaenda hotelini. Ndio mazingira ambayo nilianza kumfahamu. Baada ya hapo, katika mazingira hayo ya kazi, alikuja tu akavurunda mwenyewe akafukuzwa.
No.
Akajikuta mtaani. Baada ya kurudi nyumbani, akaamua kubaki mtaani, arudi nyumbani. Nyumbani kwao kijijini huko sehemu moja inaitwa Bungu.
Bongo.
Sasa maisha yake yale ya mtaani ndio kukutana naye. Nimekutana naye vipi? Harakati zangu mimi ni presenter. Na Rasco TV mwenyewe na mic yangu, kwa natengeneza content zangu mtaani taratibu taratibu. Sasa siku hiyo nakumbuka ilikuwa saa 4. Narudi nyumbani usiku.
Asubuhi hiyo au usiku?
Kuna bro mmoja anaitwa Saleh. Ananiambia bwana, huyu kijana anaimba. Kwa hiyo fanya mpango mmoja. Kweli nikamwambia hebu niimbie. Akanipigia deka pale Harmonize. Ile ilikuwa ni Mabantu na Harmonize deka. Akapiga, nikamwambia basi kesho njoo ofisini. Kweli kijana wangu akaja asubuhi mapema sana. Amechafuka. Nikamwambia hebu njoo mdogo wangu. Nikachukua mic yangu, sina kameramani mpaka kesho. Nikaweka, nikaseti kamera yangu, nikaanza kumhoji. Sasa wakati na edit ile interview, nikajikuta asilimia kubwa nacheka. Ikabidi nimtafute tena. Nikamuuliza, unaweza kuigiza? Akasema siwezi. Kuchekesha? Akasema kwenye kuchekesha ukiniandalia taweza.
Naweza.
Nikamwambia basi hilo limeisha. Nikavutiwa sana na ile interview. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaachana na habari za kwenda mtaani, nikakomaa naye.
Kabidi naye sasa.
Kwa hiyo amekusaidia, umebaki hapo hapo tu.
Kabisa. Na mimi niliamini kwamba nitafika, ndio maana nikaachana hata na kule mtaani.
Yes.
Okay. King'amuzi jinsi alivyo ndo muda wote yuko vile, ama ile ni kuigiza tu kwamba kama mlevi hivi, yani kama yuko mbwi? Inawezekana sasa ni swali ambalo tunajiuliza, nadhani hata msikilizaji ama mtazamaji anatamani kujua anakuwa ameshtua vitu ama ndivyo alivyo.
Hapo kabisa tumpe pongezi muumbaji, Mungu fundi. Jamaa ajaliwa kabisa.
Kweli?
Ndivyo alivyozaliwa, ndivyo alivyo.
King'amuzi upigi hata mnazi boha hivi?
Sipigage brother.
Kweli?
Yeah.
Hata kidogo kuonja?
Kuonja? Never, never kabisa.
Never.
Mwamba amepiga story jinsi alivyokutana na wewe hivyo na bila shaka ikawa hivyo. Unaona utofauti kidogo angalau kabla hujakutana naye na baada ya kukutana naye, ni tofauti gani ipo?
Nauliza Rasco ama
Unaulizwa wewe King'amuzi.
mimi hapa. Jamaa alivyo nikuta nilikuwa mtoto wa mtaani, kwa sababu nilikuwa nguo zenyewe sifui.
Alipokukuta yeye.
Nguo zenyewe napewa tu na watu, navaa, zikichafuka naenda sehemu nyingine naomba nguo napewa navaa. Alafu life langu mimi nilikuwa nalala nje. Wakati kumpata huyo mshikaji meneja kanipangishia chumba, sema kwenye mitikasi yangu, kwenye mizunguko yangu mimi kurudi geto kwangu narudi asubuhi.
Meneja.
No, kwa hiyo unalala asubuhi.
Analala kesho.
Kwa hiyo unalala kesho wewe.
Yeah.
Kwa nini ulifukuzwa hotelini wewe King'amu?
Kule hotelini kule kuna wanawake.
Ah.
Kwa hiyo mimi si yani wanawake, yeah.
Na ni udhaifu wako. Ulivuruga wote.
Nilivuruga.
Hadi bosi.
Ukatimuliwa kwa sababu wewe unaleta virushwa.
Yeah.
Kwa nini ukuendelea na gereji?
Kuendelea na gereji kuna bosi mmoja hivi anaitwa,
Usimtaje.
tusimtaje jina. Kaniweka kule gereji kama miezi 3. Kanitoa kule gereji akanipeleka hotelini, ndio hivyo nikakutana na wale mamanzi. Unajua udhaifu wangu mimi, nikavuruga nikatembea.
Ukavuruga.
Kwa hiyo nikawa mtoto wa mtaani. Yeah.
Kwa hiyo wanawake ndio walikuwa wanakulostisha sana kwenye maisha yako.
Vitu vyake.
Kuna namna ambavyo umejifunza pia kwamba hutarudia tena makosa kama uliyofanya, ama bado tukikutana nao utaendelea kuvuruga?
Labda sasa nioe rasmi. Yeah.
Safi sana. Inabidi sasa uoe rasmi. Zilipigwa story mwanzo, wazazi wake ama ndugu zake walikumaindi kidogo.
Yeah.
Unajua hiyo ipo, yani watu hawaelewi. Ukishaonekana kidogo kwenye TV, kwenye mitandao na nini, unasikia kuna wapambe fulani,
Wanakuja.
Sahihi.
jamaa anapiga hela sasa hivi, ama ukiposti kitu YouTube, sasa unasikia unaposti kuna YouTube unapiga hela, unaelewa?
Ni kweli. Ndio.
Sasa kumtumia huyo ndo zikaja hizo story na nini na nini. Ukasema siachi, mimi nakoma naye.
Ndio. Hiyo
Ujasiri wa kuendelea naye umekuwaje?
awali kabisa sikuifikia familia yake ili kuomba.
Kuomba, kumuomba.
Kwenye kuposti zile kazi, babake mdogo ndo anakuja anakutana na clip nalalamika kwamba wapo watu wanasema namtumia. Basi yule babake akanipigia simu, babake mdogo akajitambulisha, mimi babake mdogo na Lazaro jina lake kamili.
Huyu ni bwana Lazaro.
Kwa mimi ninachokuomba endelea naye huyo kijana kwa sababu unamsaidia.
Yeah.
Au masuala ya hela weka pembeni. Huyo mtoto sisi tunamjua yetu zaidi. Afugiki.
Ni kunguru huyo.
Kunguru. Kwa hiyo hata hayo maisha ambayo yeye anaishi mtaani sio kwamba wazazi wake ni wazembe. Kila akimchukua akimfungia anatoka.
Anatoka.
Atoroka.
Kwa hiyo ni Mungu tu mwenyewe imetokea yeye kunielewa mimi.
Okay. Na okay.
Sasa babake mdogo akanipa kile kibali baada ya kuona ile video nalalamika, acheni kumpumbaza, atulie na mimi maisha fanyaje yaende.
Yasonge.
Lakini mbeleni baada ya mambo kama anakuwa vizuri hivi, maklipu mengi yanaenda viral. Sijaelewa babake mdogo kakutana na akina nani,
Naye kabadilika.
Do.
wakambadilisha akili. Kwa hiyo akanibananisha, unapata hela, unapata hela.
Okay.
Nikamwambia mzee, hapa mimi natafuta jina. Kama ni hela mimi nitapata kweli.
Tutapata baadaye.
Lakini muda
Bado.
Bado.
bado nivumilie. Kwa utata pale. Sasa kupitia babake mdogo ndo nikafahamiana na babake mzazi. Vurugu vurugu zikawa nyingi, vikao vingi, mixer polisi juu ya kijana.
No. Ndio ulishapelekwa ni polisi mzee.
Ili kutenganishwa sasa. Tukakubaliana kwamba mimi na huyu hatutofanya kazi. Kila mtu na 50 zake. Basi mimi nikamkabidhi kijana kwa wazazi vitu vyake alivyo navyo, alivyovipata kipindi yupo na mimi.
Sawa sawa.
Tukatemana hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa kijana hakuondoka na wazazi. Wazazi waliondoka wenyewe na vile vitu. Huyu jamaa akabaki kuwa mwanangu.
Akarudi.
Yupo kwenye mazingira yangu muda wote, nikasema sio kweli.
Sasa hii sawa sawa sawa.
Potelea pote mimi najitoa, likatalo nikuta.
Likukute.
Ndio mpaka leo sasa.
Lakini sasa hivi sasa fresh kabisa.
Bado.
Bado pia kuna vurugu kidogo.
Hapa yenyewe naomba dua lisije likamkuta lolote ili turudi.
Aliwezi kumkuta. Wazazi inabidi muelewe bwana, hawa jamaa bado wanaendelea kujitafuta. Sasa mimi huwa nilikuwa na posti sometime nini status na nini, naambia oh wasanii wake Upete ama msanii Jackson Mkufya si mwanangu Korogwe, naambia oh wanao wanajitafuta wanakuja wako jako.
Ndio.
Upete ndani ya nyumba, Upete karibu sana mzee wangu. Njoo mpe hata salamu mchizi yule pale. Wasanii wako ambao mimi nilikuwa nasema wasanii wako nilikuwa nimekupa kabla wenyewe hujaonana nao. Walao ndani ya nyumba, una jambo gani la kuambia? Wanaenda viral sasa hivi kidogo.
na nini, watu wanawaelewa. Una jambo gani la kuambia bwana katika maisha?
Kwanza nimwambie kwanza hongereni sana kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanawasupport ni Halidi Gangana.
Asante sana.
Ana shida zake nyingi lakini kwenye hili anawasupport sana. Achanene na kichwa chake cha shake well before use sometimes, lakini anawasupport sana. Alafu pia hampaswi kumwangusha kwa sababu wanapotokea watu wachache ambao wanakusupport, na mimi na hakika 100% Gangana hawezi kuomba hata 100 wala hajawahi na hatawahi.
Shukrani sana.
Mambo anafikisha mambo yake kipuzi. Ondoka bwana. Wewe subiri bao la asubuhi, ondoka bwana.
Nakwambia shauri yako.
Ondoka bwana.
Suliniita.
Ondoka bwana. Ondoka bwana. Inatosha, ulikuwa unataka watu wape salamu.
Wewe mwanangu, pigania kombe mwanangu.
Safi sana.
Kama Mama Amina katoboa kwa nini sio wewe?
Kwa nini King'ang'a toboe? Sawa bwana, Lazareth Upete bwana pia huyo hapo tukimuita kwa ajili ya kuwapa angalau shout out tu. Bwana, sasa katika vitu ambavyo vimetambulisha mara kwa mara ni ile kurudia rudia ngoma zi. Na kwa staili yenu nyinyi. Baba tuondoke Yope.
Bila buku.
Otimbi na Travela. T T T T T li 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 li. Sambano kakasi lili sambano kaka nyota sambano kakasi eli tepe nini sana na na pe sana la kute na mtukia jibude wataka ule wewe yope mapesa yo yope mapesa yo antogaliza asanananape asanananakute na mtukia jibude wataka ule wewe yope mapesa yo
Hapo. Hapo. Yope mapesa yao. Twende. Mapesa yao. We nganga.
yope mapesa yo shula mlasi ti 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 ishumano gagasi oshuba dogagasi
Kikongo hicho. Aha.
No.
Aha.
iyumano gagasi we shuba dogagasi zungusha kiuno zungusha zungusha kiuno zungusha.
Twende.
Inatosha. Haina noma. Moja inabidi tupige hiyo kwa sababu ya copyright ya beat ambalo lipo.
Yeah.
Sasa zipo comment kwamba wanasema jamaa hajui kuimba lakini anaenda na beat fresh kabisa.
Sahihi. Anatoka nje ya kii.
Mmeshaziona, yani atoki nje ya key.
Yeah.
Na Mwamba wakati umemhoji mwanzo alikuwa ni msanii kuimba eh? Wakati mwanzo anaimba lengo lake.
Hilo lilikuwa ndo lengo. Kwamba anaimba.
Sawa sawa. Vipi kwenye swala lako la kuimba sasa? Kwa sababu ushakuja town, studio ni nyingi na nini na nini, ushakutana na maproducer kutoa ngoma yako wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah, napenda niimbe nyimbo ya kwangu. Yeah, ili nizidi kwenda viral zaidi. Yeah.
Wewe unapenda kuimba na unajua kabisa ni msanii wa kuimba, ama huku sasa hivi ulichobaki kwenye kuchekesha ubaki huku?
Kwenye kuchekesha, nataka niondoke kwenye kuchekesha niingie
No. Kuimba.
kwenye kuimba ya.
Na Rasco yuko vizuri kwenye kuimba wakati mwanzo pia naye interview.
Mimi sijai kumkatishaga mtu tamaa. Kwenye kuimba hiyo bado. Na kwa nini bado? Bahati mbaya mimi sijui muziki. Kwa hata kumuelekeza kwamba hapa umekosea umepatia na kwa uongo. Mimi ni mchekeshaji. Ndio maana hata kwenye vichekesho tunafanya vizuri sababu kakutana na master.
Kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Na wewe mwenyewe ni mchekeshaji?
Kabisa. Ndio maana unapata vitu vizuri. Hata hiyo lafuzi hiyo sijui baba.
Baba inaenda inatembea.
Ako kalafuzi yako vyote natengeneza. Na mbwagia tu uzuri, jamani mastermind. Anaweza kutembea na maelekezo.
Na jamaa anaenda ngoma zote mwanangu.
Kuna ile Harmonize aliua sana.
Zote mwanangu.
Ni Harmonize ile kwa.
Yes, kuna Harmonize, kuna ya Soso na nini zote mzee anaenda.
Kwenye kuimba kukariri nimpe maua yake.
Yuko fresh.
Uwezo wake ni wa kipekee sana.
Kwa muda gani unaweza kumwambia bwana kesho tunafanya ngoma fulani na unamwachia redio pale anapambana naye?
Hajawahi kunijibu alafu. Namwambia huwa unakariri vipi? Anasema mimi nasikilizaga tu. Sasa sijajua huwa anachukuaga muda gani kukariri nyimbo. Labda atujibu yeye leo.
King'ang'a vipi mzee wangu? Wewe unachukua muda gani kukariri wimbo?
Kuna brother yangu mmoja hivi pale Korogwe, ndo naenda kusikiliza nyimbo hapa.
Jamaa anabani CD nini? Jamaa anauza nyimbo au ghetto tu?
Geto tu ni brother yangu. Tumetoka tumbo moja. Kwa hiyo naenda namwambia brother, hebu nisikilizishe nyimbo hapa mbili tatu nishike. Yeah. Alafu nikishashika ndo nakuja kwa brother.
Nini kiliwaleta Dar es Salaam nyinyi? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema jamaa amekuja town, of course kuna mawili.
Kuna kutoboa nini ama kuna kubadilisha tena content kabisa? Wengine watakwambia watawashauri hili na hili.
Kilichotuleta Dar es Salaam bwana ni usumbufu wa bwana King'amuzi.
Kingamu.
King'amuzi sinakujaga mjini huku nyumbani, mimi Kigamboni kule tuna familia kabisa. Sasa mara nyingi huwa nikitoka Korogwe nakujaga huku peke yangu. Kwa kwake anabaki kuumia. Bro unaniacha. Naomba na mimi niende Dar es Salaam hata siku moja. Kwa ndo nikaamua round hii nije.
Na Korogwe unaenda kufanya nini?
Korogwe pia ndo tulipozaliwa sasa kule.
Okay.
Hivyo.
Sasa kwa hiyo safari ya kurudi Korogwe vipi, ipo mzee wangu King'ang'a ama ni Dar es Salaam tu hapa kwa magofa?
Ikiwezekana sirudi. Yeah.
Ile kampeni yako ya kutafuta mshangazi imefikia wapi? Ushapata na akakwambia usirudi tena?
Atakuja kujibu, ngoja atakuja kujibu. Ngoja atakuja kujibu hapa. Moja mbichi hivi mzee wangu. Mishangazi vipi kwanza?
Kwenye mishangazi mimi nimeacha.
Wewe umemwachia baba mwenyewe eh?
Nimeacha manager.
Manager hivi ana demu yake anaitwa Ashura eh?
Anaitwa Yumi, yuko Kitunda huyo.
Ushamuona?
Nishamuona siku bwana tumeenda
Kitunda.
Kitunda pale. Yaani picha inaanza. Ananiambia nataka gonge mlango ule pale. Kugonga mlango ule pale, nashangaa ndugu yangu anapita. Kupita anatoka demu wake. Kutoka demu wake tukaingia ndani, tukagonga msosi ugali pale fresh. Dakika za mwisho mwenzangu ananiambiaje toka nje kakae mimi nije.
Na jamaa anakuwa. Mzee ukakaa nje ukalinda minazi.
Nikapewa Pepsi yangu na
Kama tuna hela vile.
Kumbe
Kiganga.
King'ang'a mzee. Ama wewe umeendelea kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu video moja ile ya mwanzo ilikuwa na ile issue ya vijana kujichukulia sheria mkononi. Uliendelea hiyo eh?
Ile nimeachana naye ile.
Ama umeiacha? Safi safi.
Sasa hivi ana uhakika. Sasa hivi uhakika.
Sasa hivi ana uhakika.
Haya bwana, safi sana wanangu. Mnafanya vizuri sana.
Sana.
Collab sasa na labda na wasanii wengine, kwa sababu kumekuwa na competition kidogo.
Yes.
Vijana wengi wanakutana wawili watatu kutengeneza maudhui sasa hivi ni kama biashara vile.
Yeah.
Watu wanajitafute na nyinyi mpo kwenye nafasi nzuri.
Ndio.
Sasa kushirikiana na wengine ama nyinyi mtabaki vile vile?
Kushirikiana nao ni lazima na tumeshaanza kwenye hizi siku chache ambazo tuko hapa mjini tunafanya nao. Na kuna msanii mkubwa tumeshafanya naye video bado kutoka tu tusizungumzie,
Yeah.
Okay.
lakini utakuja kuiona alafu utasema yes, jamaa anajua.
Safi sana. Na ile ilitumika kama kutoa promotion za mlitumia sasa kama kwa ajili ya wasanii.
Yeah.
Yes, ilikuwa na mwitikio, wasanii walikuwa wanatafuta bwana, oya, fanyeni uchizi wenu hapa, kuna kitu kidogo fulani.
Wanatutafutaga. Ukitutafuta tunakutajia hela. Sasa wewe utulie tu tujisikie kufanya ngoma ya mtu.
Okay.
Na kwa nini unakutaja hela tupate support hiyo watu? Sababu mara nyingi unaelewa kama mkubwa tunakutana na copyright.
Kibao.
Yaani ni bure tu, tunatafuta umaarufu.
Yes, yes.
Lakini kama mtandao kutulipa bure.
Sio kweli Hawa wasanii
Kwa tunaumiaga tu.
Sasa
wakubwa ambao mmefanyia kazi, kuna namna hata mmoja ambaye amekubali hivi hata kucomment bwana, wewe safi sana wanangu?
Wana comment sana. Wanakubali. Na tuna mchango wetu kwao.
Ndio.
Kuna watu wanajikuta wanaenda kusikiliza ile miziki kupitia sisi.
yes.
Hivyo kwa hapa King'amuzi mko kapita humu. Ngoja tukasikilize ngoma yenyewe.
Na kuna baadhi ya sound kabisa zinaenda viral akiwa anaimba King'amuzi na watu wanazifanyia challenge, zinakuwa na viewers kibao.
Ndio. Sana.
Sasa umaarufu mliokuwa nao, kuna namna hata mmefikiria kwamba mnatakiwa hata mfanye shows, kwa sababu wewe ni hyper, una hype vizuri, mnapiga zile chaka tu chaka na wapi na mnaingiza pesa.
Yep. Yeah.
Atakuwepo bwana King'amuzi.
Inabidi tuanze sasa Inabidi tuanze na kitu kingine, tutengeneze urafiki na wenye muziki yao.
Hapo muweza hapo mnaanza huko huko. Yes, kwa sababu mnaitumia.
Watu vigeugeu.
Mtu anaweza akakubadilikia akasema hapa mbona okota, au ngoja tu wakomoe madogo.
Yes.
Kwa nini ngoma yangu inatumika hivi?
Oh, yes,
Kwa hiyo inabidi tutengeneze urafiki mkubwa sana.
Sasa hivi vile vile town hapa watu wanaachana, lakini kweli watu wanaoana vile vile.
Ndio.
Pigeni na ma MC. Atakuwepo King'ang'a kwenye harusi pale 2 3 vile. Mnapiga pale ubwabwa, lakini mnapiga na chakweni kidogo. Watu wakimuona huyo mwamba ni watu wanafurahi tu, na wewe mwenyewe ukileta unafiki wako pale nyuma.
Safi.
Mbona burudani. Mnaanza na harusi tu wanangu kabla ya show kubwa.
Kabisa.
Hiyo imekuwa safi sana hiyo. Mmeona mitandao ilivyokuwa fursa katika watu kuwapush vijana eh?
Ndio. Ni fursa kubwa sana. Ukiachana na pesa, kuna utajiri wa watu. Sasa hivi kupitia maklipu ambayo tunayafanya, tayari nyie mshakuwa marafiki zetu. Kesho mimi nina imani nikiwa na tatizo la 5,000 huwezi kuninyima.
Sasa mbona umetoa tatizo la hela mzee wangu?
Yaani kwa sababu tunapotengeneza content target yetu ni pesa.
Baba.
Yaani huo ndio kweli.
Baba, unachoma, acha.
Baba.
Acha pungu, acha, unachoma mzee, unachoma mzee.
Yaani target wewe si
Unachoma, unachoma.
Yaani King'amuzi.
ngoja tumuulize.
Unachoma mzee,
Hebu
Unachoma
unachoma.
ngoja tumuulize kwa nini anasema nachoma.
baba. Unachoma. Sasa sio yo wenzake oh haya.
Brandi, unasikia unachoma kwa sababu utampaje 5,000. Si ndio unachomaanisha King'amuzi?
Nimeweka mfano.
Yaani kutuomba sisi anaona kama oe haya yani.
Kwa maana ameumbuka.
Kwamba
Ameumbuka.
Nimebuka.
fanyaje?
Utajua mwenyewe. Tuendelee brother, tuendelee.
Kwa hiyo sasa
Baba, of course kweli like urafiki na nini, kama kunakuwa na changamoto unacheki, unajua hata na mimi mwenyewe vile vile kama nina kuna jamaa bwana wanaweza kufanyia bei fulani, wanaweza kaja kwenye harusi yenu wakapiga show hizo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yes, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo bwana, mitandao nayo imekuwa fursa, jinsi unavyoitumia ndivyo ambavyo inavyokuwa. Sasa jina la King'amuzi imetokaje mzee wangu?
Ili jina la King'amuzi nilijikuta tu nimemuita baada ya namna anavyonijibu.
Majibu yake hivi
Unamuuliza what is your name, anaweza tu akasema no. Yaani ovyo ovyo. Kwa hiyo nikaona kabisa hili dishi kuna muda upepo ukipiga channel zinapotea.
ilimnayumba hazisomi.
Lakini Mungu amesaidia, huwezi amini. Huyu jamaa hali niliyomkuta nayo na sasa hivi tofauti.
Tofauti
Kaka, zamani ulikuwa ukimuuliza upate kitu kabisa.
Kweli? Alikuwa ni kitu gani kilikuwa
mazingira
Aje sasa sijaelewa.
kimesababisha?
maisha nadhani.
Ila nimekaa naye anabadilika sasa hivi, hata ukimuuliza
Anajibu vizuri kabisa
Anajibu.
ananyooka mtu kabisa.
mpaka anajua unachoma, yani anajua kabisa hapo umekosea.
Yeah.
Sasa wewe unaionaje hii swala mkalimaliza, aidha hata mkiandikishana mikataba kwamba kama kuna pesa yote itapatikana asilimia hii na hii, hii ije kwangu ije kwake King'amuzi au wazazi wake, ili mmalizane na hii kinachofanya nyie kutokukaa sawa.
Ya, hilo jambo ndilo ambalo tulikuwa tunalipigania kwenye hivyo vikao. Unapoingia mkataba, huwezi kuandikishana mkataba na King'amuzi. King'amuzi haeleweki.
Bado hajakaa sawa.
Sasa hivi mimi nitaandika mkataba kwamba labda nitalipa kiasi fulani mwisho wa mwezi, na mimi naweka na vipengele vyangu. Mdogo wangu nimeishi naye miaka karibia 3 kama sijakosea. Ni bure.
Na hizo hela zitaenda kwa King'amuzi ama watazitumia hao ambao
Sawa.
Ndio sasa ijulikane.
wanataka waingie mkataba?
Haya, sasa unaandika mfano vipengele vyangu na kuhitaji saa 2 ofisini asubuhi. Huwa ana uwezo pia kuja leo, si Jumapili au Jumamosi, anaweza kuja wiki ijayo.
Ijayo.
Sasa unamuonea anauza simu,
Na ana simu.
Oh.
ukimpa anauza.
Ukimpa simu anauza.
Kweli swala la mikataba ili na King'amuzi ni swala tu la kuwa na utu juu ya vile vinavyopatikana, stahiki zake apewe, lakini ukisema mikataba namfunga.
Yes, yeah. Baadaye bado sana. Sasa unafunga dishi unalifunga.
Mapema tu.
Sasa ndio hapo sasa. Yaani mzazi ukitaka mkataba sasa nitamfunga.
Oya, Kingamuzi. King'amuzi. Baba.
Baba.
Mwanao anakuzingua sana, anakuita dishi na nini na nini. Wewe unamwambiaje?
Kwa mimi hapa
Bana kuna clip moja upake upala mafuta unazingua, paka mikono miwili unazingua, yani ueleweki. Una tatizo gani mzee wangu?
hamna, sina tatizo. Sina tatizo, ila ni ama content yetu ndo
Yanasababisha pia hiyo hivyo.
yanasababisha mimi niwe juu mpaka nionekane kwenye Wasafi, kwenye nini. Yeah.
Okay. Kuna clip moja niliona mkiwa live TikTok, Rasco TV, alafu huku King'amuzi pia, kwamba kila mtu ana akaunti yake. Baada ya pale ilisemekana pia hamko sawa. Nikasikia ukisema kwamba mimi nakutakia mema, Lakini najua mimi ndo naweza kukuongoza tukafanya kazi vizuri. Tofauti zetu Yani kama mligombana kuna vitu havikuwa sawa.
Kama mligombana.
Na huyu akawa na simu na account sijui anajua kuingia huko live na ma TikTok na manini, ama wewe ndio huwa unamcontrol. Nataka kujua hiyo scenario ilikuwaje na nini kilitokea.
Huyo account yana. Siku ambayo niligombana naye aliomba 2000 ya mfukoni. Nikamwambia shida nini? Asema oh, iwepo tu mfukoni.
Hela ya mfukoni.
Nikamwambia Chakula umekula.
Si mwanaume.
Anasema nimekula. Mdoo nakumbuka nilikuwepo Kigamboni, jamaa wangu yeye yupo Tanga Korogwe. Namuelewa kuliko anavyojielewa. Najua 2000 nikimpa anaenda wapi. Kwa hiyo kuna engo nampambania abadilike mpaka tabia. Yaani sio yeye kwenda viral, mpaka tabia abadilike.
Yes,
Kwa hiyo maana umeshamsoma huyo.
Yaani Aniambii kitu.
madhaifu yake umeshasoma. Na unajua kabisa saizi atakuwa sehemu fulani.
Hata tukigombana najua tu nika temperature kamempanda. Kwa hiyo unaweza tu kujishusha, aongee amalize alafu aende. Kwa hiyo siku wakati anaomba 2000 nikamkatalia. Akaondoka kwa hasira. Akarudi. Kurudi ananiambia tuachane. Akaomba simu kwa dada mmoja anaitwa Lydia. Nikamwambia sasa sikiliza, ujue jinsi nilivyokutengenezea azifu kama nimekukabidhi kwa mashabiki. Kwa hiyo lolote litakalotokea inabidi wafahamu. Sababu tukikaushiana kimya kimya tutapata
Au alikuwa ameshajazwa upepo na ndugu zake.
Anaambiwa sana licha na